Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Kufungwa Simba kesho zipo wazi kwa sababu wachezaji wao nikimwangalia Feitoto yupo pale, mume wao Prince Dube yupo pale. Of course hili jambo ni kubwa sana kiasi kwamba niwaambie mashabiki wa Simba ambao labda wanatoka kusafiriwa kwenda Mwanza wasiende tu, wabaki tu waiangalie timu yao kwenye TV.
Ndio. Kuna baadhi ya mashabiki wanasema kukosekana kwa Aziz Ki mechi zinazidi kuwa ngumu kwa upande wa Yanga. Wewe hili unaliona?
Hapana, hapana, sio kwa taasisi ya Young Africa, sababu Yanga ni timu kubwa. Mchezaji yeyote ambaye anapewa nafasi kuiwakilisha Yanga anafanya vizuri. Umeona leo Okra akicheza vizuri, umemwona leo Mkude akicheza vizuri. Kwa hiyo sisi hatubagui wachezaji. Kama hujapata nafasi hatuwezi kukuweka kwenye kikosi. Sana sana ni kuwaombea tu wachezaji, kila mtu awe kwenye nafasi yake na kuipambania timu ili timu iendelee kupata vizuri.
Ndio. Kuna baadhi ya mashabiki wezio wanalalama hivi sasa, Guede tumepigwa, tumepigwa. Wewe unaonaje?
Wanaolalama ni watu ambao hawajui mpira. Mpira sio unakuja tu unafunga. Hii ligi ni nyingine. Huwa inatokea tu kwa mchezaji kuperform au kutokuperform. Tumeshashuhudia wachezaji wakubwa wakishindwa ligi ya Tanzania, wakienda kucheza ligi nyingine wanafanya vizuri. Of course mchezaji wetu tumpe muda. Tumeona vitu anavyo, ni bahati tu ijafikia. Ikifika bahati atafunga.
Ndio.
Yeah.
Mpo kwenye sherehe sasa ile ya miaka 89 ya birthday ya Yanga. Ushindi utapatikana siku hiyo ama kitumbua kitatiliwa mchanga?
Sana sana ni kuwakaribisha mashabiki wa Young Africans pale Mbeya pamoja na waandishi wa habari kushuhudia hilo tukio. Mimi sidhani kama kuna mechi ambayo sisi Young Africans tutaweza kucheza chini ya kiwango. Mwisho wa siku riziki na anagawa Mwenyezi Mungu. Hicho tutakachokipata ndio hicho tutakachodili nacho.
Sasa mimi nina swali.
Naam.
Unawaambia nini wana Yanga? Wewe kama mshabiki wa Yanga, kwa minajili ya hilo shindano ambalo lipo mbele yetu.
Yeah. Naam.
Wewe kama mwana Yanga, unawaambia nini wana Yanga kwa hilo shindano ambalo lipo mbele kwa sasa,
Shindano gani shindano?
ambalo wanaenda kucheza? Ama wana Simba wenyewe, kwa sababu umesema wana Simba inafaa wasiende. Wewe unawaambia nini wachezaji wenyewe?
Yaani hapa sijakuelewa swali lako. Yaani maana yako unazungumzia mechi ya kesho. Mechi ya kesho ni ligi kuu ya Tanzania bara. Simba akicheza na Azam. Maana yake Simba anaenda kucheza na nizungumzie tu ni mtu, yani ile mechi ni mtu kama mtu na mai wake. Kwa hiyo tukitaka tuigugo sana ile mechi, mashabiki wa Simba watakuwa hawaendi. Sana sana niwaambie wale ambao hawajatangulia Mwanza wasiende kwa sababu itakuwa ni taharuki kule Mwanza.
Ajua nimekuuliza kwa sababu ya wana Yanga. Kwa sababu gani? Wana Yanga wanategemea kuangalia Simba itafanya nini kesho. Kwa sababu
Sisi huko Sherango tushatoka huko. Sisi tukishamaliza mechi yetu tuna focus na mechi ambayo inafuata usoni. Sisi tuna focus mechi ya Mbeya, wao wanaenda kucheza Mwanza. Sisi hatuwezi kuwafikiria kwa sababu sisi na wao tumewaacha mbali.